Bwana, leo tunakuletea story ambazo zimetrend trend sana kwa mitandao ya kijamii yani Instagram. Usisahau kusubscribe, kulike, pia usisahau kucomment ili uweze kupata update mbalimbali kwenye Fazoh Online Media. Leo tunakuletea story ambayo inahusiana na msanii wa Bongo Flava na mjasiriamali Zuena Mohamed Shilole au Shishi Baby ameweka bayana kuhusu alivyomsaidia aliyekuwa mume wake Uchebe kumfungulia biashara na kumtengenezea heshima kwa familia yake na jamii licha ya ndugu wa Shilole kumchukia mwanaume huyo yani Uchebe. Shilole ameanika hayo siku ya jana alivyokuwa anahojiwa na waandishi wa habari. Alizungumza mengi sana kuhusiana na maisha yake pamoja na alivyopambana mpaka kufikia hapa alipo. Tunanukuu kama alivyosema siku ya jana wakati akihojiwa na waandishi wa habari wa Clouds TV. Nilijishusha sana na kwa Uchebe, nilitumia nguvu zangu kumbrandi, nilimheshimu sana bila kujali kipato chake. Nimemkuta ana followers watatu Instagram. Ndugu zake hawakutaka kabisa niolewe naye. Pesa ya mtaji na spare za garage nimempa mimi. Alikuwa anapiga picha kwenye maduka ya watu, hata ufundi bado hajajua vizuri. Tunaendelea kunukuu kama alivyokuwa anasema Shilole siku ya jana wakati akihojiwa na waandishi wa habari. Uchebe hajawahi kunifumania, lakini kwa kipigo hapana. Kaka yangu Makonda ametusulisha sana sana na anakiri kabisa, anasema sitorudia tena, lakini bado ananidunda tu. Mshika dini gani anampiga mke wake vile tena, wakati mwingine mbele ya watoto wangu kabisa. Alitoa povu hilo siku ya jana Shilole wakati anahojiwa na waandishi wa habari. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu uweze kupata update mbalimbali kila siku. Tunaendelea kunukuu kama alivyokuwa anasema siku ya jana wakati akihojiwa na waandishi wa habari, yani Shilole Shishi Baby. Ndugu zangu hawakutaka niolewe na Uchebe, lakini mimi nililazimisha. Kumbe walijua wameona kwamba haya yatatokea. Nakumbuka dada yangu mkubwa alikataa kabisa mimi kuolewa na Uchebe mpaka akalia na akagalagala kwangu, nikamtia polisi wakaja kumtoa. Mke wa Babu Tale marehemu ndio alikuwa akifua damu zangu nikipigwa na Uchebe. Akinidunda wala hakutibu hata kuuliza anaendelea hakuna. Na alivyonipiga mara ya mwisho aliniuliza sana mpaka sasa kifua changu kinanisumbua. Nilipima nikaambiwa kuna shida, kesi nilipeleka polisi, muda si mrefu itakuwa mahakamani. Nitapambana mpaka nipate haki yangu. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu uweze kupata update mbalimbali. Kama hujasubscribe, why subscribe ili uweze kupata update ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii yani Instagram. Tunaendelea kunukuu kama alivyokuwa anasema Shilole siku ya jana wakati akahojiwa na waandishi wa habari. Kuanzia leo nimefunga kabisa ukurasa, sitozungumzia tena Uchebe. Nimeshamwambia adhabu yake ataikuta kwa Mungu. Mimi ni mwanamke nisiyesema uongo. Nikipata mwanaume ambaye tutapeana kila mmoja anachohitaji nitaolewa, lakini sio sasa, ni mpaka baadaye. Aliyatamka hayo Shilole siku ya jana wakati akihojiwa na waandishi wa habari wa Clouds TV. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media, usahau kusubscribe, kulike, pia usahau kucomment ili uweze kupata update mbalimbali ambazo zina trend sana kwa mitandao ya kijamii. Katika mahojiano hayo ya Shilole wakati wa akizungumza na waandishi wa habari wa Clouds TV, Shilole alifunguka mengi mengi sana, ambaye pia ni CEO wa Shishi Food. Shilole amefunguka kuhusu kutomjua baba yake na kusema kuwa baba yake aliondoka miaka mingi zamani tangu akiwa anatambaa. Tunazungumza kama alivyokuwa, tunanukuu kama alivyokuwa anasema Shilole, yani Shishi Baby. Mama aliniambia baba yangu aliondoka nikiwa anatambaa, hakurudi tena. Sasa hadi hakifikisha miaka 7 sikuwahi kumuona baba hadi baba anafariki, sikuwahi kumuona baba. Sikuwahi kupata historia yoyote kuhusu baba. Niliambiwa kuwa baba yangu yupo ila sijawahi kumuona, anaitwa Mzee Mohamed Yusufu. Nimekuja kujua juzi tu kama miaka 3 iliyopita. Alisema hayo Shilole siku ya jana wakati pia akiulizwa na waandishi wa habari kuhusu kutomjua baba yake. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu uweze kupata update mbalimbali kila siku na sign out.